Choo, choo. I go. I cook. And I clean. You know I break it down. One question. Who the fuck is Amanda? Who is Amanda? Who the fuck is Amanda?
Chorus yako unaimba kawaida au unataka kuimba ni?
I'm shouting.
You are shouting.
Who the fuck is Amanda?
Okay.
Who is Amanda? Something like that. Ah, twende, twende, twende. I have this melody.
Mm.
I have this melody lakini bado sijaiwekea sawa.
Mm.
Tita tai, tita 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 tai.
Of course tutakuwa wanafiki kama tukiacha kuipa maua yake ngoma ya Zuchu ambayo inaitwa Amanda. By the way, ilianza kama ngoma ya kawaida, ngoma ambayo watu wengi walikuwa wanasema, "Oh, what the hell is this? Zuchu amekosa kitu cha kuimba, anaimba nyimbo gani?" Lakini sasa hivi imekuwa ni club banger na kila sehemu ambayo mziki unapigwa ni lazima ngoma hiyo inazungumziwa au ni lazima hiyo ngoma inachezwa. Track inaitwa Amanda, ni ya kwake Zuchu, na watu wengi walikuwa wanatamani kujua namna gani ambavyo ilikuwa inafanyika studio session na vitu kaa hizo. Nimekuwekea hapo mwanzo kabisa session nzima ya wimbo wakati unarekodiwa.
Mimi nimefunga.
And that it was the happen, yani hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa studio session ya S2kizzy. Pale kuna mchizi wa nywele au mchizi wa dread ambaye alikuwa anamtengeneza S2kizzy pale na vitu kaa hizo. It was a very funny, ilikuwa ni kitu kizuri au ilikuwa ni kitu poa ambacho wamekifanya wote kwa pamoja, wameshirikiana and they make a banger, au sio bwana? Yeah, they make a banger, japokuwa kulikuwa kuna romance nyingi, kupingwa kulikuwa kwingi, lakini siku zote kile ambacho kinaonekanaga kibaya ndo mara nyingi huwaga kinakuja kuwa kizuri. Na hata nikikumbuka wakati Rayvanny ana release Tetema kwa mara ya kwanza kabisa, ile session 1, wakati ana release mapokezi hayakuwaga makubwa kama ambavyo ilivyo happen baadaye. Ikawa ngoma inakuwa kila siku na ma collaboration yakawa yanakuja kuwa ni mengi. Sasa hivi ni namba 1 duniani. Hii vision yake ya India imekuwa ni namba 1 duniani, so it's amazing, na imekuwa ni kitu kizuri, imekuwa ni kitu poa, imekuwa ni usipime kinoma noma. So kwa Zuchu hivyo ndivyo ambavyo alivyokuwa anaiandaa ngoma yake ambayo inaitwa Amanda. And nimeona watu wengi mnapenda kuona studio sessions za wasanii wakati wanarekodi ngoma zao na wakati track inafanyika mpaka inakuja kuwa hivyo hit. Watu wengi mmekuwa mkitamani kuona, au mmekuwa mkitamani kusikia au kufahamu inavyokuaga. So hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendaga au mambo yanavyokuaga. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendaga au mambo yanavyokuaga. Kwa hiyo mimi nitakuwa najitahidi mara kwa mara kukuwekea hizo studio session ili uweze kufahamu na uweze kuona namna gani ambavyo muziki unaandaliwa mpaka unakuja kuusikia wewe. Inakuwaga na process ngapi au process gani zinakuwa zinatumika. So keep watching update za Hot Data 24, na sisi kama Hot Data 24 kazi yetu na jukumu letu ni moja tu, kuhakikisha unakuwa ni mtu wa kwanza kupata kila story na kila update ambazo tunakuwa tunaziweka hapa kila siku, kila time, kila wakati, kila muda. Wajanja na wanyamwezi wote they are here, wako hapa na wanaenjoy kwa kupata burudani na update zote za mastaa na macelebrity ambazo zinafanya vizuri na kupick up ndani na nje ya mipaka ya Bongo, au sio bwana? Yeah, mimi naitwa The Real King of 99. Na kukumbusha tu hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification, na hivyo ndivyo ambavyo Amanda ya Zuchu ilivyotengenezwa au ilivyotayarishwa, au sio bwana? Yes, of course.
Lomi G Pro. Lomi G Pro. Lomi G Pro.